Ya masafa ya 91.3 Radio TaaBora FM ambayo inasikika kutoka Tabora Manispaa. Mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo ambapo unatusikiliza, tuko live, tuko mubashara, tunasikika kupitia masafa ya 91.3 Radio TaaBora FM kutoka hapa zinapofanyika fainali za TaaBoraBaoSuperCup 2023 mtaa wa Gongoni Manispaa ya Tabora. Tunakuletea matangazo haya mubashara kabisa, unayasikiliza ukiwa ndani ya mkoa wa Tabora. Kwa jioni hii tutakwenda kuangazia taarifa kabla ya kufahamu mshindi wa fainali hizi za TaaBoraBaoSuperCup 2023. Kabla tujaenda kufahamu, wakati fainali hizo zikiendelea kufanyika hivi sasa, watu wanaendelea kuchuana. Ni fainali kati ya Mzee Juma Musa dhidi ya kijana Iteba Baraka, fainali ambayo inashuhudiwa hivi sasa mbele ya mgeni rasmi kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora RPC Richard Abwao na wageni wengine waalikwa, mashabiki mbalimbali wa mchezo wa bao la kete wanaoshuhudia mchezo huu kutoka hapa. Lakini kabla tukiendelea kusubiri mshindi kati ya hao wawili ambao wanachuana hivi sasa, mshindi ambaye ataibuka na shilingi 50,000 taslimu, lakini mshindi wa pili ambaye ataibuka na shilingi 30,000 na mshindi wa tatu ambaye tayari amekwisha kupatikana Juma Fundi ataibuka na shilingi 10,000 na washindi ama washiriki wa hatua ya nusu fainali atakwenda kupatiwa tisheti maalum kutoka Radio TaaBora FM. Mimi naitwa Pasco Tuliano, niko na wachambuzi hapa, tutakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kwa siku ya hii leo ndani na nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Niko na kijana Jackson Amlima, mchambuzi mahiri kabisa wa taarifa za kimichezo, lakini utamsikiliza pia Edwin Silvanus, tuko naye hapa leo. Tutaanzia hapa nchini ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wamemtambulisha beki wa kati Che Malone Junior ambaye yeye atakwenda kukitumia kia kikosi hicho kwa msimu mpya unaoanza 2023 2024. Lakini wanalambalamba Azam FC hii leo wametimka kuelekea kule nchini Tunisia kuweka kambi ya takribani majuma matatu ambayo watajikita huko kabla hawajarejea hapa kwa ajili ya kujiandaa na michezo mashindano ambayo yataanza kwa msimu mpya, wakianza na mashindano yale ya ngao ya jamii kwa mwaka huu. Lakini kimataifa zaidi tutaangazia tetesi mbalimbali za usajili barani Afrika, lakini zaidi ya hayo tutaangazia yale yaliyojiri nje ya bara la Afrika, nikizungumzia kule barani Ulaya. Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Radio TaaBora FM 91.3, tuziangazie taarifa hizi kwa umoja wetu. Mwandaaji wa kipindi hiki cha Sports Flavor, ladha ya kimichezo, anaitwa Faustin Madirisha. Tuko pia na DJ Abisai the best. Namna hiyo ndivyo ambavyo tunazianza kuzichakata taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka ndani ya taifa la Tanzania. Lakini kabla tujaanza kuziangazia taarifa tulizonazo, ni kufahamisha tu hapa pia hii leo katika viwanja hivi ambapo zinafanyika fainali za TaaBoraBaoSuperCup 2023 tunao wageni mbalimbali. Nimekufahamisha mgeni rasmi ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora RPC Richard Abwao, lakini pia tunaye diwani wa kata ya Gongoni manispaa ya Tabora ndugu Kesi Sharifu Abdurrahman, tuko naye hapa na wageni wengine waalikwa ambao wamefika katika viwanja hivi kushuhudia fainali hizi za TaaBoraBaoSuperCup 2023. Bwana Edwin Silvanus pamoja na Jackson Namlima, tuko vizuri, mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri Kabisa.
au sio? Sawa, msikilizaji ajiandae kusikia mengi ya kimichezo live kutoka hapa.